Asante sana Baba Paroko. Basi mimi kwa niaba ya ndugu zangu hawa niliofuatana nao napenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa siku hii kubwa, siku njema kabisa, siku ya furaha ambayo tunashuhudia misa ya shukurani ya ndugu yetu Padre Peter Ulaya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amemjalia tangu alipopokea na kuitikia wito huu wa Mwenyezi Mungu na katika safari yake nzima ya malezi yake. Hivyo kwa niaba basi ya hawa ndugu zangu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo ambalo amemtendea ndugu yetu Padre Peter Ulaya. Lakini shukrani za pili zinakuja kwako Baba Paroko na mapadre wote wanaofanya kazi katika parokia hii. Kwanza kwa kukubali, baada ya kujua kwamba mna mseminari katika parokia hii, mliendelea kumsaidia katika malezi yake akija likizo, lakini mliendelea kumsaidia katika majiundo yake, akaweza hatimaye leo kuadhimisha misa ya shukurani. Baba, tunakushukuru sana kama shirika, tunakuombea katika utume wako. Basi huyu Padre Peter katika jimbo la Tabora anakuwa ni padre wa pili. Tupo watawa wanne tunaotoka katika jimbo hili la Tabora, mapadre tukiwa wawili, mimi nikitoka katika parokia ya Urambo na Padre Peter katika parokia ya Ipuli, lakini tuna waseminari wawili, mmoja kutoka parokia ya Urambo na mwingine kutoka parokia ya Ulyankulu. Tunalishukuru sana jimbo kwa kuendelea kulea miito na kutuzalishia mito. Shirika linawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunashukuru uongozi wa jimbo, Madhama Kardinali kwa sala na matashi mema kwa shirika letu, lakini pia kwa namna ya pekee nawashukuru sana mapadre ambao mmekuja leo hapa, mapadre wazawa na wale ambao mnatoka katika parokia mbalimbali za jimbo hili na hata wale ambao mmetoka katika jimbo la Kigoma na majimbo mengine. Tunawashukuru kama shirika kwa kuja kuungana nasi katika adhimisho hili kubwa, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa Padre Peter Ulaya. Hatuna cha kuwapa zaidi ya kuwaombea kama ambavyo baba mhubiri wetu amesema. Tunabaki kuwa Wakorinto, kazi yetu ni kuomba. Tutaendelea kumwombea Padre Peter Ulaya, basi aendelee kudumu katika wito huu ambao umemwitia. Shukurani kwako mhubiri wetu, umetoa maneno ambayo kwanza yametufariji, lakini yametoa mwanga kwa huyu padre ambaye anakwenda kuanza utume, kwamba hakujiita mwenyewe. Mwenyezi Mungu amemwita, na kama amemwita basi atampa nguvu ya kuendelea kusimama vema katika utume wake, na kwa sala zetu ataendelea kumtumikia Mungu kiaminifu. Tunakushukuru sana mhubiri wetu wa leo. Niwashukuru nyote. Baba Paroko ameshawashukuru kwa maandalizi makubwa ambayo mmeyafanya kuhakikisha sherehe hii imekwenda vizuri. Tumefurahi kwa mapokezi makubwa tuliyopata. Mmetulea vizuri sana kwa siku mbili hizi tatu. Tumekaa vizuri, tunashukuru kwa ukarimu wenu wana Tabora, wana Ipuli. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana sana. Kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Padre Peter, endeleeni kumuombea kama Baba Paroko alivyosema, mmepata padre katika ukoo, tayari kulikuwa na mwingine na wengine wataendelea kuja. Endeleeni kusali kwa ajili ya kuombea miito ili mpate miito zaidi katika ukoo, katika familia na katika kanisa kwa ujumla. Tunawapongeza sana kwa kumtoa kijana wenu ambaye sasa leo tumeadhimisha misa yake ya shukurani. Endeleeni kusali kwa ajili yake. Lakini basi katika yote nitambue pia uwepo wa baba mzazi wa Padre Michael Christian ambaye ni padre wa shirika letu aliyepata upadre pamoja na Padre Peter Ulaya. Naomba baba usimame. Ametoka Bukoba kwa ajili ya kuja kuhudhuria misa hii. Baba, tunakushukuru sana kwa kuja katika misa hii takatifu, kwa kuhudhuria misa hii ya shukurani. Tunaomba basi uendelee, na tunajua kutakuwa na misa nyingine ya shukurani kule Kigoma. Basi kwa wale watakao kwenda tunawatakia kila laheri, na wale basi watakao baki ndio hivyo basi, tuendelee kuwaombea hawa mapadri wawili. Kwetu sisi shirika ni bahati, ni neema, ni baraka kubwa tumepata mapadri wawili. Kwa sasa tuko kama mapadri 30 katika shirika letu hapa Tanzania.
Tunaendelea kuomba miito iendelee kuongezeka. Tuna mafrateli kama 35 ambao wanaendelea na majiundo yao katika steji mbalimbali, basi nao tuendelee kuwaombea. Baba Paroko amezungumza, tuna utawa watatu. Hawa ni walei kabisa, wana familia zao, lakini ni watawa, wanaishi karama yetu, ni watawa. Sasa usije ukasema umechelewa. Baba anasema msisani mmechelewa. Unaweza ukawa mtawa. Hawa ni ushuhuda kabisa, wanaishi roho ya shirika la Kikarmeli, wanaishi maisha ya kitawa wakiwa katika familia zao. Nao tunawashukuru kwa kujitoa katika shirika letu na basi kuendelea kumtumikia Mungu kupitia maisha yao. Niwashukuruni nyote na niwatakieni heri na baraka katika siku hii kubwa. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.